Yule mimi ni binti yangu, hilo unalitambua?
Cha kukusaidia nitakupa dawa ukapake kwenye mikono yako, kisha ukiweka tu yenye dawa itatoka. Uniletea amana yangu haraka tena na tena. Una siku 5 tu zilizobakia, uende ukaniletea hiyo amana yangu. Ukichelewa ndani ya hizo siku 5, kitakachokukuta tusitafutane. Sijui ushanifahamu?
Sawa, nitajitahidi.
Hala hala bwana. Nenda.
Mwali, ndundu hiyo. Ndundu nifunulie ndundu, mwali wangu waione. Umeiona ndundu hii? Mwali, nimekufunulia ndundu. Hii ndiyo ndundu yenyewe mwali wangu. Sio nasikia ndundu ukajua kibaasha. Vilivyokuwa humu vyote uvitizame kwa makini, vina maana yake. Najua vyote hapo unavijua. Hakuna kitu kigeni. Na kitu kigeni hapa ambacho kijui? Basi sasa leo nataka nikupe maana yake. Nini maana ya hivi vitu? Usiende kumtia aibu huko mwali wangu. Mwali wangu, somo letu la leo nataka nikufundishe usafi, uwe na heshima huko unakoenda, usiwe na dharau mwali wangu. Usafi wenyewe ndio huu unaouona hapa. Hiki kikombe, hiki kijiko. Nadhani vyote sio vigeni katika macho yako. Kikombe hiki na kijiko hiki vina kazi yake. Kaja baba mkwe, mama mkwe, unachukua chai yako unawatengea, wanajihudumia wenyewe, wanakoroga chai yao na kunywa. Sio wewe tena unaenda tena kihelehele, mama unakoroga. Matusi. Umenielewa mwali wangu? Matusi tena matusi mazito. Kingine, hiki kinu, huu mchi. Upo mwali wangu? Kamatia kwanza mzigo. Hebu twanga nione. Umeweza. Unatakiwa ukishamaliza kazi yako, ushatwanga, ushamaliza, inabidi mchi wako uchukue, usafishe vizuri. Usiwe na uchafu uchafu. Unausafisha, unauhifadhi sehemu ambayo tulivu. Usafi muhimu. Kingine mwali wangu, bwana siku anaweza akaja hana nyama huko, hana kifuko cha nyama, hana nini, kakuletea kisamvu pokea, kakuletea tembele pokea. Kuna leo, kuna kesho, kuna kukosa na kupata, hilo nalijua. So bwana tena kakosa kuletea tembele, ya kazi gani mie? Kwetu nilikuwa na mimi, kwetu nilikuwa siri ya uli matembele, kwenu ulikuwa uli matembele wewe? Usiwe namna hiyo, usije ukanifedhesha. Chochote kinachokuja mwali wangu kipokee, usije ukanifedhesha somo yako.
Jokeli, umefuata nini hapa?
Nitafuta nini sasa? Mimi nimekufuata wewe hapa.
Hivi ni mara ngapi nakwambia sihitaji usumbufu wako? Mbona unakuwa king'ang'anizi? Yaani umechoka kukutana huko mitaani, sasa umeamua kuja hadi hapa nyumbani. Jokeli, naomba utoke.
Nyaso, mimi mwenzio ni huko ninakokaa. Sina furaha kabisa nisipokuona. Yaani zikipita siku mbili tu bila kukuona wewe, yaani sipati kabisa hata huo usingizi. Sasa naanzaje kuteseka ingali wewe upo? Nimekumisi na nimekuja kukuona.
Wewe usitake kujua upande wangu wa pili Jokeli. Naomba nenda. Naomba utoke.
Kwa hiyo Unahitaji kupiga kelele hapa kote wajue kuwa mimi nimefuata nini hapa. Alafu hivi haujiulizi mimi nimetoka huko mpaka nimekuja hapa, nina mapenzi kiasi gani na wewe? Isitoshe hata huyo boya ambaye wewe unasema mpenzi wako eti unampenda, mbona wewe hakujali na hakupendi? Kama angelikuwa anakupenda
Hala hala na kuomba. Hala hala, usije ukanifezeesha. Usinitie aibu. Na uchoyo mwali wangu, uchoyo haufai. Umenielewa? Uchoyo haufai. Umekuja wakwe zako wapokee, wamekuja mashemeji wapokee. Hakikisha wanaondoka hata kwa kupata riziki ya tonge mbili mbili. Uchangamke, wamekuja wageni kwako unawapikia haraka haraka unawakaribisha. Kusudi nini? Waswahili wana mambo mengi. Wanaweza wakatoka hapo, hujawapa hata chai, umewapa maji, wakifika huko daima naye mwali ana lolote. Mchoyo mkubwa. Usijenge hiyo sifa. Umenielewa? Wewe unachotakiwa wamefika, watengee chakula wale, washibe kwa roho safi bila ya kinyongo. Namalizia hivi, vyote unajua vinahusiana na usafi. So unatembea unapita kila njia, unapita unatembea unachana nywele, kila mtu ajue daima leo anachana nywele. Nywele zinachanwa chumbani, ukitoka unaenda kwa msusi. Huu mswaki kazi yake nadhani unajua. Sote babani za asubuhi salama, uko namna hii mwali, haifai. Mswaki unaopigia chooni. Tena chooni sio chooni, bafuni. Unapiga mswaki wako taratibu mwali, ukimaliza unarudisha vitu vyako ndani. Namalizia na hii sufuria yako, huu mwiko. Umemaliza kufanyia kazi, ushasonga ugali wako, mwali unauweka, unauosha, unautoa ile ugali ugali, unauweka pembeni namna hii. So unaweka hivi tena, wako wamekuta matusi, unauweka hivi. Hata mtu akiona atajua kweli mwali kaiva kafundwa. Umenielewa mwali wangu? Heshima muhimu. Mpendane, mheshimiane. Sio fika huko dharau kibao tena, ushaujua mji mwali wangu, ushaijua jiji, wewe ndo wewe, shughuli zote wewe, marafiki wewe, mashoga hao. Na hao mashoga hawafai. Hawafai kabisa. Nisije kusikia habari mbaya kuhusu wewe. Unanijua. Sinaga dogo, dogo kwangu kubwa mimi. Sitaki ukanifedheshe huko unakoenda. Umenielewa? Somo letu limeishia hapa. Nadhani kila nilichokiongea umekielewa. Umekielewa mwali wangu? Tumeelewana. Weka mzigo hapa. Mwali wangu umekuwa, usiende kunifedhehesha huko jamani. Sitaki aibu hata kidogo. Umekuwa kweli kweli mpaka unapata ndoa, uende huko mwali wangu ukatumikie ndoa yako vizuri. Mungu akujalie uzae.
asingeenda kutoa posa kule na kuhitaji kuoa. Unafahamu kuwa anahitaji kuoa?
Umetoka kwenye mapenzi, umeingia kwenye umbea na kujua. Yaani kipengele cha umbea Jokeli uko vizuri. Asante kwa taarifa. Nenda.
Kwa hiyo nitoke huko nilikotoka nikuletee wewe umbea, au sio? Kwa hiyo unahisi mimi ni mbea? Kama unaona masiara, hili jambo nalokwambia lichukulie hivyo hivyo ulivyolichukulia wewe kwa wepesi, ila ukweli ni kwamba huyo boya anahitaji kuoa. Kama unaziona hizi taarifa ni za umbea na unazichukulia rahisi hivyo ambavyo wewe unavichukulia, endelea kuzichukulia, na muda si mrefu utasikia hizi taarifa.
Subiri kwanza. Yaani hapa nishachanganyikiwa. Yaani umeingia tu kuhusu Naza na umenichanganya. Jokeli, hizi habari ni za ukweli? Naza nampenda sana. Tena ndo mwanaume wa ndoto zangu na mwanaume wa maisha yangu.
Nitoke huko nilikotoka nikuletee wewe umbea, au sio? Wewe unahisi mimi ni mbea?
Naza kama kuoa atakuja kunioa mimi.
Ndio unavyojidanganya, sio? Kama unaona masiara, hili jambo nalokwambia lichukulie hivyo hivyo ulivyolichukulia wewe kwa wepesi, ila ukweli ni kwamba huyo boya Anahitaji kuoa na muda si mrefu utasikia hizi taarifa. Ila Nyaso, mimi mbona nakupenda sana, halafu wewe ni mwanamke mzuri sana.
Kwa hiyo utakuniambia mganga ndivyo alivyokuambia.
Hivyo ndivyo alivyoniambia, lakini cha kunistaajabisha zaidi, itawezekana vipi na yule ni binti yangu?
Pole sana. Unajua Mwenyezi Mungu alivyoiumba dunia. Unajua Mungu ametuumba mwanadamu akamwekea matatizo. Siku zote matatizo ni ya mwanadamu, na matatizo hayakimbiliki.
Shikamoo Daima.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Alafu Daima, Daima mbona siku hizi haonekani shule?
Binti yangu anaumwa. Kwa siku mbili hizi nilikuwa nimempeleka hospitali, ila atakapoendelea vizuri atawasili shuleni.
Maana walimu walikuwa wanamuulizia, sijui wakaona kama shobo. Hamna, walimu walikuwa wanamuulizia kwa sababu muhula wa kwanza alifanya, afu muhula wa pili kwa hiyo akikosa itakuwa sio vizuri. Nakaribia kumaliza.
Sawa sawa kijana, kuwa na amani, atakuja.
Haya.
Hebu kabadilishe nguo kwanza. Badilisha nguo kula binti. Jembe hilo. Hili swala hata walimu wenyewe.
Hii ni kutokana na haraka haraka tu
Daima mwanafunzi kapata mchumba, unaenda kumuozesha, na kipindi cha mitihani ndio hivyo kinaingia, na unajua serikali ilivyokazia kuhusiana na swala la wanafunzi.
ndugu yangu, hii ni haraka haraka ya mganga ndio yamefanya yote.
Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Wewe upo katika shimo, tena shimo refu, unahitaji msaada, msaada wa kukutoa katika lile shimo ili uweze kuwa huru. Unajua Mwenyezi Mungu ndio anamjalia mwanadamu kupata mtoto. Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu na akatumba wanadamu, na kila mmoja na kizazi katika wakati wake. Huenda kizazi chako wewe na mkeo kilikuwa bado kiko mbali. Kutokana na kuchelewa kwake kukakupelekea wewe kumuona kwamba Mwenyezi Mungu kakosea, kakunyima mtoto. Ukaona kupitia hili ni bora uende kwa waganga wa kienyeji.
Afadhali nilivyokuona. Maana simu zangu upokei, meseji ujibu, hadi nachanganyikiwa kabisa.
Sio ulivyoniona. Hiyo sio hoja ya msingi. Wewe sema unataka nini? Mimi na safari zangu naondoka hapa.
Naelewa mpenzi wangu. Kuna habari nimezisikia ya kwamba unataka kuoa. Hivi ni kweli? Hivi mimi na kasoro gani jamani?
Sikiliza wewe. Alafu hilo jambo ulilozungumza hapo ni la msingi kushinda mambo yote katika maisha yangu. Hilo ni chaguo langu na ni upendo wangu mimi kwake. Nataka kuoa. Ila wewe sasa, mwisho na mwanzo. Sitaki nisikie mdomoni kwako swala la ndoa.
Lakini Nanza, mimi nakupenda sana.
Unaambiwa hivi, bora ukosee kitu chochote kuliko ni ndoa. Hilo ni chaguo langu na ni upendo wangu mimi kwake. Nataka kuoa. Ila wewe sasa, mwisho na mwanzo. Sitaki nisikie mdomoni kwako swala la ndoa.
Shemeji, huyu si mpenzi wako? Mbona unamjibu maneno kama hivyo jamani?
Ngoja nikwambie. Unamwona rafiki yako huyu? Hayupo kabisa katika mifumo ya ndoa huyu. Hivi nani atakayesubutu kumuoa huyu?
Na hizo tabia zake za ajabu ajabu. Hivi mtu kweli ana mapenzi ya dhati toka moyoni aende akaoe hapa? Kama sio kilio kio nini? Nishakwambia shoga yako simtaki na sitaki anifuatilie kuhusu mahusiano yangu na mtu yoyote atakayesikia.
Shemeji, lakini huyu ni mpenzi wako. Mbona unamtamkia maneno makali kama hivyo?
Usichokijua kwake sina aina yoyote ya upendo. Kingine usichokijua kwake kwamba mwenyewe simuhitaji, ila yeye analazimisha. Hivi kuna mapenzi yanalazimishwa katika dunia hii? Naomba tu unijibu kiukweli.
Umeacha ya Mungu ukaufuata mkono wa shetani. Katika maandiko Mwenyezi Mungu anatuambia, nendeni duniani mkaijaze dunia, nendeni duniani mkazaane. Sasa kama Mwenyezi Mungu amesema tukazaane, iweje wewe ndo ukakimbilia kwa shetani? Na siku zote ukilifuata la shetani, basi mwisho wa siku linaisha na mwisho mbaya. Hakuna jambo la shetani liloenda katika mwisho mzuri. Unahitaji upate amani ya moyo ili moyo wako uepuke hiki kilevi kinachokusumbua au huyu shetani anayekusumbua. Shetani huwa hana jema. Ikiwa mkeo ameanza kuondoka, basi kinachofuata huko mbele ni tatizo kubwa inaweza likaenda kutokea. Solution yake ni nini sasa? Ni kumfuata binti yako, kumweleza kinaga ubaga bila kumficha chochote, kuanzia ile siku ya mwanzo muliotoka wewe na mkeo mkaenda paka kwa mganga. Mwambie kila kitu, usimfiche chochote mpaka ilipofikia leo. Yule atakuwa tayari, kwa sababu moyo wake utakuwa umeshajua nini kilitokea kwa nyuma.
Kwa hiyo na wewe uko pamoja na mganga.
Unaninukuu vibaya. Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe, na kama unahisi ili swala nilokuwa nimekuambia kwako litakuwa ni gumu, mfuate binti yako. Njia ya pili iliyobakia, mtongoze binti yako. Kwa kuwa wewe ni mzazi, jaribu kumshawishi aingie katika mapenzi. Akishaingia katika mapenzi, una uwezo wa kulifanya jambo lako bila yule binti kukufikiria vibaya, bila watu wengine huko nje kukufikiria vibaya, ili kupata amani ya moyo wako. La sivyo, kitakachokwenda kutokea ni tatizo kubwa sana, kwani mshahara wa dhambi huwa ni mauti.
Mimi shoga yako simpendi. Simpendi shoga yako. Naongea mbele yako wewe. Shoga yako simpendi, sitaki aingilie mahusiano yangu.
Shemeji.
Sikiliza sasa, mimi na mambo yangu. Naomba mniache, sawa? Sitaki kabisa mnifuatilie, mmesikia nyinyi? Hebu fanyeni mambo yenu nyinyi.
Naza,
Hasa shoga yangu unalia nini jamani? Eh? Hivi hujui chozi lako lina thamani sana. Yaani shoga yangu hivyo ulivyo mzuri ukiambiwa unalilia mapenzi. Ah, hapana bwana. Hivi ukijiangalia una ubaya gani hapo shoga yangu jamani? Eh? Mpaka unakaa chini unalia bwana mwenyewe ndio huyo, mimi hata simuelewi kweli.
mimi na kasoro gani?
Sasa ukijiangalia shoga yangu una kasoro gani? Hebu jiangalie mtoto cute jamani. Nikwambie ukweli, huyu mwenzio atakuwa sio yeye. Upo. Huyu atakuwa kashafanyiwa kitu. Hasa hapa cha kufanya no kujilizaliza, ngoja nikupe ushauri. Hapa unajua cha kufanya? Hapa tunatakiwa tuende kwa mganga. Ushauri wangu mimi hapa ni kwa mganga. Tunavunja ndoa, hakuna ndoa, hakuna nini. Naza anarudi kuwa wako. Sio, umenielewa?
Unahisi nitafanikiwa kweli?
Hasa kwa mganga kuna kinachoshindikana jamani.
Mimi nakuambia tukienda zetu huko tuna yani mambo moto moto. Unakuaje kila siku kulialia jamani? Tukienda huko tunafanikiwa, ondoa shaka kwa mganga mchezo. Alafu naona kama siku yangu isharibika hapa. Hebu inuka tuondoke. Inuka usilie.
Fuata la kwanza, limeshindikana, basi fuata la pili. Nisikilize mzee. Mzee nisikilize. Haya nuko nimezungumza yote. Nenda kakae nyumbani. Fikiria kuanzia moja mpaka la mwisho. Alafu utapata jibu lilokuwa kamili. Unaweza ukaenda.
Ndugu yangu, ila tambua hii ni siri.
Unakuja kupata matatizo uzeeni. Watu wanapataga matatizo utotoni, ili ukiwa mkubwa unajifunza kutokana na matukio yanayotokea ukubwani. Sasa wewe uzeeni, alafu ukajifunze wapi? Kaburini?
Vai kwa nguvu zako, kinachokuuma nini? Basi ni jasho lako, kinachokuuma nini? Basi ni jasho lako, kinakusumbua nini? Mi. Haya, safari ya wapi mwenzetu?
Mchumba wangu amenipigia simu, naenda kuonana naye mara moja.
Hivi wewe una akili timamu kweli? Eh? Wewe hujui kama wewe mwali wewe? Wewe si mwali wewe? Unataka unifezeshe tena uko nje. Jamii nichukulie vipi yani? Eh? Wewe hujui kama wewe mwali na kuuliza?
Sielewi sasa hivi narudi.
Sasa hivi unarudi kivipi? Mbona unataka kunichanganya? Mbona kwa hivyo daima lakini unataka kunionyesha picha gani yani katika jamii? Watu wanione kama mimi sina maana yoyote yani kwamba nakuuza kwa wanaume au kitu gani? Eh? Daima usiletee matatizo nakwambia.
Unataka nikirudi nikuletee zawadi gani?
Usianze kurubunubuni hapa na zawadi gani.
Niambie basi.
Sasa ule wako uende huko ukawie. Urudi na kuku. Sio unaenda huko tena unakawia tena unajisahau. We mwali, uwahi kurudi. Yaani usije ukaniponza. Yaani nakuruhusu tu hapa basi tu. Iwe mwanzo na mwisho, yani hapa unatoka, yani kwa leo ndo nimekupa ofa, yani kwa leo tu.
Sawa, nimekusikia.
Na sasa sema sawa, ukifika huko unogewe, nakupa dakika 10 tu, uwe usharudi hapa. Mimi sitaki kesi na watoto wa watu.
Zinanitosha. Yaani sina. Hata hizo dakika 10 zenyewe sifiki narudi.
Yaani urudi nakwambia huko.
Chelewi.
Daima usije ukaniponza. Jamani, sio kwa mapenzi hayo. Hey.
Ganga. Mtaalamu.
No.